السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا معين له، والواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار.
Janna. Inapaswa tujue kwamba peponi tutapata kila tunachokitaka. Mwenyezi Mungu akitujalia kuwa miongoni mwa watu wa peponi, Mungu atujalie ya Rabb. Kwani neema kubwa ndugu zangu ni neema ya peponi, janna. Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hii aya tunapoisoma tunahisi nini kuhusu utukufu na thamani ya pepo? Kama wewe unakodi nyumba, kila nyumba kwa mujibu wa sura unavyoiona kodi yake itakuwa inanasibiana na sura ya ile nyumba. Ukija mitaa ya Mlandege nyumba zake zina kodi yake, naam. Ukishuka kidogo mitaa ya huku Mchangani ina kodi yake. Ukienda mitaa ya kule Shangani, Mji Mkongwe, kuna kodi yake. Ukishuka huku Ujang'ombe kuna kodi yake. Ukienda huku Mbweni na Chukwani kuna kodi yake. Sio kwamba ile kodi ya nyumba ya kule Chukwani ndio utakaoweza kulipa kama unavyolipa pale Jang'ombe. Ni nyumba zinazonasibiana na sura yake na ile hali yake na gharama ilivyogharamika. Sasa je, nyumba ya Mungu ambayo kaiweka huko ndio inanunuliwa kwa bei rahisi? Mtume anasema ala inna sil'ata Allahi ghaliyan, jueni kwamba bei ya Mwenyezi Mungu kununua ile bidhaa yake bei yake iko juu. Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, na bidhaa hiyo ya kununuliwa na Mwenyezi Mungu ni pepo. Kwa hiyo bidhaa hiyo bei yake iko juu, iko juu. Kwa hiyo aljannatu dari walmalu mali, pepo ni nyumba yangu na mali ni mali zangu. Kwa hiyo fashtaru jannati bimali, mara nyingine hutaka kima cha kuinunua hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mali nyingi sana, kwa amali nyingi sana, hata mara nyingine kwa sacrifice ya kumwaga damu, kwa sababu unataka kwenda kuishi katika nyumba hiyo ambayo mwenyewe unasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah, Kimbilieni katika kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu na pepo. Pepo yenyewe ardhuha samawat, upana wake ni kama mbingu, wal ardhi, na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa watu wa mchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu chake kizuri, kwa hiyo thamani yake itakuwa ya hali ya juu. Sasa Mwenyezi Mungu anapotusomea aya za kuondoka hapa ulimwenguni na kule tutakaofikia, anatuambia kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaondoka hapa ulimwenguni. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na si lengine lolote mtalipwa kila mlichokichuma hapa ulimwenguni huko kesho siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, yule atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad faz, huyo amefaulu. Allahumma ja'alna min alfaizin. Kisha akayarudia tena maisha ya duniani, akasema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haikuwa starehe za dunia ila ni starehe za kumdanganya mwanadamu. Ukiona duniani kama unadanganyika kama utaishi milele, lakini wallahi utaondoka hujakamilisha kile ulichokuwa unakipanga. Kila mmoja na ramani ya maisha yake. Baada ya muda mchache nitakuwa hivi, nitapanga hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Je, utakamilisha chochote katika hayo? Hakuna mmoja utakalolikamilisha, hakuna mmoja utakalolikamilisha. Utaona kwamba kila unachokifanya hufikii katika lile lengo. Basi dunia inakudanganya tu. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusi strike tukawa sana tuko katika dunia, kwa sababu itatuacha siku moja. Tuangalie al-akhiratu allati irtahalat muqbila fa inna ad-dunya irtahalat mudbira wa likulli minhuma banun fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya. Dunia imeanza kukupeni mkono kwamba kwa heri, na akhira imekunjua mikono kwamba karibu. Kwa hiyo ninyi elekeeni kule mnakopokewa, sio kule mnakopewa kwa heri, kwani kila mmoja hapa dunia na akhira ina watoto wake. Kwa hiyo kuweni watoto wa akhira, msiwe watoto wa dunia. Kwa ajili hiyo ni wazi kwamba peponi kila mtu atapata anachokitaka. Kila unachokitaka utakipata peponi. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Qaf, yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafidh man khashiya ar-rahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalam. Mwenyezi Mungu anawataja watu wa peponi hapa sasa. Udkhuluha bisalam, ingieni peponi kwa amani. Ametaja moto, si hatutaki kutaja moto, sio ishi yetu hapa, kama kikumbushio tu kwamba Mwenyezi Mungu ataiuliza Jahannam, je, umejaa? Anasema Jahannam itamwambia kumjibu Mwenyezi Mungu, je, wapo wengine wanyongeza? Kama wapo walete. Sasa akiwaambia ingieni peponi kwa sababu leo ni yaumul khulud, ni siku ya kukaa huko milele. Anamalizia na kauli yake Mwenyezi Mungu anasema lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Lahum ma yashauna fiha, watapata kila wanachokitaka huko peponi, kila wanachokipenda kipo kule peponi. Kwa hiyo kile unachokipenda unachokitaka kule peponi kizuri utakipata. Mbedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimekukumbushieni nikakwambieni mabedui walikuwa na tabia ya kutojua kuzungumza vizuri, wakavu wa maneno. Unajua khilqa za watu wa majabalini ambao hawana hadhara.
Kwa hiyo walikuwa akija na masala yao, mengine yalikuwa kama yanachekesha, mengine yana uzito, mengine yanaghadhibisha, mengine yanafurahisha. Basi litakalokuelekea suala lolote ndio hivyo hivyo tu. Sasa mmoja akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, afil jannati khailun, ya Rasulullah, je, huko peponi unakotusifia kila siku farasi wako? Eke, farasi wapo peponi? Hajataka kuuliza kitu chochote. Kama wewe unauliza wanawake wapo, majumba yapo, dhahabu ipo, Bedui anauliza farasi wapo peponi. Na usishangae mtu mwingine akauliza muhogo yupo peponi, usishangae. Kashaulizwa shekhe mmoja, uko peponi muhogo upo? Shekhe akajibu naam, muhogo upo. Uzalao ma yashauna fiha, wanacho kila wanachokitaka huko. Waladaina mazid, na nyongeza tunayo sisi. Akauliza, ya Rasulullah, afil jannati khailun, je, peponi yupo farasi? Fa inni uhibbu alkhaila, kwa sababu mimi napenda farasi. Je, wapo huko peponi farasi? Bwana Mtume akasema, idha udkhilta aljannata, ukijaliwa kuingizwa peponi, utita bifarasin min yaqutatin, Mungu atakuletea farasi ametengezwa kutokamana na yaqut. Yaqut ni moja katika maadini ghali. Wa humilta alaihi, na utabebwa juu ya farasi huyo. Fayatiru bika haithuma shit, na huyo farasi huyo wa peponi atakuwa anaruka na wewe kokote unakotaka kwenda. Bedui akasema basi inanitosha hii, nitafight kwa ajili ya farasi wa peponi. Anaambiwa si farasi tu, farasi hapa ulimwenguni anakwenda chini, na mara nyingine anakukalifu kumlisha, mara nyingine anakuudhi, mara anakufa. Lakini ukiingia peponi, utita bifarasin min yaqutatin, farasi wa yaqut anakuja. Wahumilta alaihi, unabebwa juu yake, fayatiru bika, kisha huyo farasi anaruka na mabawa, anaruka pamoja nawe, ila haisu mashitu, unakotaka unakwenda. Bedui likamfurahisha kukuonyesha kwamba kule peponi kama Mwenyezi Mungu atatujalia kuingia, Mungu atujalie, tunapata kila kitu tunachokihitaji. Sasa je, huyu mke anamwambia mumewe, mimi nishawahi kuolewa huko nyuma na waume zaidi ya wawili, lakini kama peponi nitaambiwa nichague wa kuishi naye, mimi sikuchagui wewe. Kwanza hapa kishamvunja kila kitu, kishamuona kwamba mke wangu adui yangu. Tunasema kwamba haya ni maneno mabaya ya kumwambia mtu mpenzi wake, mtu aliokuwa karibu naye. Lakini suala kama hili la kwamba mtu atakaa na mke gani kule peponi, aliwahi kuulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na mkewe ambaye ni Ummu Habibata Ramlatu binti Abi Sufyan. Bibi Ramla ambaye ni mmoja katika ummahati almu'minin alimuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, almar'atu yakunu laha zawjani fi dunya, mwanamke anaolewa na waume wawili hapa duniani, fali ayihima takun fil akhirati au fil janna, sasa akienda peponi atakuwa wanani? Hili suala lishawahi kutangulia huko. Kwa hiyo masala mingi yanayokuja baadaye yameulizwa zamani na Mtume kisha yafafanua. Suala kama hili Ummul Mu'minin kakaa, bila shaka inapita katika fikra yake, analiuliza. Wanaolewa na mume wa kwanza labda anakufa, wa pili labda anakufa, anabakia yule mwanamke kwamba ameolewa na waume wawili. Sasa je, akienda peponi watagombania? Kila mmoja atasema wa kwangu, au atasema mimi ndo wa kwanza, mwingine atasema mimi ndo alikuwa akinipenda sana kuliko wewe. Au peponi kutakuwa na vita kama hivi, ugomvi, watu wa kugombania na wanawake? La, Sayyiduna Rasulullah akajibu alipoulizwa, fali ayihima takun, atakuwa wanani kesho akhira? Na Mwenyezi Mungu amjaze kheri Bibi Ramla, alikuwa ni suala nyeti la kuondosha mashakil kama haya. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, ama jawabu la suala lake Ramla, Fali ahsanihima akhlaqan kana ma'aha fi dunya, ikiwa waume ni wawili, basi mwanamke huyu mumewe atakayekuwa naye peponi ni yule aliyokuwa na tabia nzuri kumliko mwenzake kesho akhira. Fali ahsanihima akhlaqan. Sasa jitizame tabia zako, usije ukakosa mke kesho peponi, mkeo yule ambaye anatoka na wewe katika ulimwengu, kwa sababu wanawake hawa tunaondoka nao hapa ulimwenguni watakuwa warembo na wazuri mpaka watu watafikiria watakuwa wanashinda wale hurul ain, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna ansha'na hunna insha'a faja'alna hunna abkaran uruban atraban li ashabil yamin, kuwatengeza upya na kuandaa tena upya wanawake hawa. Hawa wanaozungumziwa katika Suratul Waqi'a sio wanawake wa peponi mahurul aini, bali ni wanawake wa duniani ambao wanawake sisi tunawaoa. Kwa hiyo ili apate kuwa mkeo au ili upate kuchagua we mwanamke mume kati ya waume waliokuoa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, na kabla ya kusema hilo neno la mwisho, hii hadithi ya Mtume wacha nikurudishe tena katika riwaya alipokea na Imam Malik ibn Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Imamu Malik, huko peponi Mwenyezi Mungu atajalia yule mwanamke ambaye ameolewa zaidi ya mume mmoja, kitu ambacho kitampelekea yeye kupata mume kule peponi sio kuolewa na kila mume au kukaa na kila mume aliomuoa kule duniani. Atapewa mume mmoja ambaye anasema alifariki wa mwisho wake kufariki, yani yule ambaye alifariki katika maisha yake ndiye atakayekuwa mumewe kule peponi. Riwaya ya Abu Dardai vile vile inasema hivyo hivyo, na hawa wote bila shaka wamenakili na kupokea kutoka kwa masahaba na kutoka katika kauli za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile Sayyiduna Abu Bakr aliletewa mashtaka na bintiye inaitwa Asma'u bintu Abi Bakr ambaye ni dada wa Sayyida Aisha, ili kumshtaki mumewe Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam. Akaambia Zubair, mume wangu ana matatizo na mimi. Tizama, hii hadithi inatufunza kitu kimoja kikubwa sana. Asma bintu Abi Bakri dhatu nitaqaini, historia ya Kiislamu inamtambua kwa ausaul abwab. Ukisikia mtu alijitolea kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka siku Mtume anaondoshwa katika ile nchi ya Makka kwenda zake Madina, basi kuna matukio mawili yametokea kwa watu wawili hawa hayasahauliki katika historia, la Sayyidina Ali na Sayyida Asma. Sayyidina Ali alipoambiwa num ala firashi au nam ala firashi, Ali, itabidi ulale katika godoro langu, kwa sababu makafiri wamepanga njama ya kuniua. Sasa unapolala katika godoro langu, mimi sitolala, kwa maana kwamba nitaokoka mimi, kama kuuawa utauawa wewe. Uko tayari? Basi nenda kalale katika godoro langu. Hebu jamani, tuvute fikra kidogo. Wewe umeshajua kwamba watu wanamtafuta huyu bwana, na wakishamtafuta wakimpata wanamuua, na wao wanajua kwamba nyumbani kwake pale, na wanajua kwamba usiku wa leo mukhabarati au masiaidi wetu na majasusi wetu washatuambia kwamba yumo ndani. Kwa hiyo ni kwenda kuivunja nyumba ile iangukie katika kichwa chake au tummalize. Kisha yule mtu akwambie, bwana, lala wewe katika nyumba hii, nimepata habari muhimu sana za kweli za uhakika kwamba leo usiku watakuja watu wanataka kuniua katika nyumba hii.
Kwa hiyo ndugu yangu, nakwambia bora lala wewe, mimi nakimbia. Hebu tuambizane ukweli, utalala katika hiyo nyumba? Halali mtu. Ina maana waje waniue mimi? Hata kama we mzee wake mtu, hata kama we nani wake, hakubali, hawezi kukubali. Lakini Sayyidina Ali anaambiwa na Mtume, lala ala firashi watasaji biburdati hadhi, na najifunike ile nguo yangu hasa ambayo mimi naitumia, kitanda cha Mtume na burda ya Mtume, bedsheet ile ya Mtume na chumba cha Mtume. Wao watajua tu moja kwa moja ni Muhammad. Sayyidina Ali akakubali, akasema nitalala ya Rasulullah. Mtume SAW sallam usiku akatoka, akamwacha Ali amelala katika kitanda chake, anajitoa mhanga kwa ajili ya Mtume. Makafiri wakafika, wakaizunguka nyumba yake, wakachungulia katika chumba chake, wakampata mtu kalala, wakasema Muhammad yumo ndani. Ni hatari iliyoje kwa Sayyidina Ali, lakini amelifanya hili. Ametoka Mtume akamwacha yumo ndani Ibn Ammi, wale wameingia wakampata Ali, wakampiga Ali, lakini sio kwamba walitaka kumuua Ali. Walipojua kwamba si mtume tena hawakumuua, kwa sababu lengo lao wamuue Muhammad ibn Abdullah, lakini alihatarisha maisha yake kwa kiasi kikubwa. Asma bintu Abi Bakr, Mtume yuko hupo pamoja na Abu Bakri, huku baba yake Abu Bakri anakuja nyumbani kwa Abu Bakri, na babake Abu Bakri alikuwa ni kipofu, haoni. Huyu Abu Quhafa mwenyewe alipofika nyumbani akauliza watoto wake, baba yenu yuko wapi? Baba yenu yani Abu Bakri yuko wapi? Akamwambia baba yetu ametoka. Nasikia mimi kama kaandamana na Muhammad, hajasilimu hapa Abu Quhafa. Sasa anakuacheni peke yenu, anafuatana na Muhammad na jihatarisha maisha yake. Amewaacha nini na kitu gani? Na siku hizo walikuwa hakuna kitu, biashara hamna, watu wako katika hatari. Abu Bakari hajaacha kitu chochote pale nyumbani kwake. Basi binti huyu Asma binti akajua babu yake akija atagomba, atamlani mwanawe, ataleta zogo katika ile nyumba. Akatafuta tafuta mawe katika polo akajaza, akaweka na mchanga kule juu, kisha akachukua tambara akafunga funga akaweka juu, akachukua na kitu kingine akaekaeka kama pesa akaweka. Kisha akamwambia babu yake, baba yetu ameondoka, lakini usijali, katuachia kitu kikubwa. Pesa alizotuachia hawatuzimalizi leo wala kesho wala kesho kutwa. Kama unabisha tia mkono hapa. Yeye kipofu hajui, akigusagusa anaona kuna vitu, chakula, kuna nini, polo limejaa. Akamwambia hili lote kakuachieni? Akamwambia naam, katuachia. Kumbe hajaacha kitu. Hataki kutia shaka au kutia uzito kwa safari ya bwana mtume na baba yake huko alikokwenda. Basi Asma huyu ameolewa na bwana mmoja mtukufu vile vile anaitwa Zubair ibn al-Awwam, katika wale watu 10 waliobashiriwa pepo na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisimama tukasema, Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib, Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, Amir Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarraha, Zubair ibn al-Awwam. Akawataja watu 10 akasema hawa wote wataingia peponi, ashabul janna, hawa wote watu wa peponi. Zubair ibn al-Awwam huyu ndo mumewe Asma binti Abi Bakr. Leo anakuja Asma anamshtaki kwa babake, tati watashku az-Zubaira inda abiha, anamshtaki baba, mimi nateseka, matatizo, mume wangu hivi, kitu kadha kadha. Tazama jamani, yatizameni maisha ya ndoa hayo, ni watu watukufu kama hawa. Pia kunatokea mashakil baina zauji wa zauja. Asma mwanamke wa peponi, Zubair mwanamume wa peponi, nao wanagombana vile vile. Kunatokea mashakil baina ya watu wawili hawa watukufu, huyu binti Siddiq Na huyu rajulun min ahli aljanna. Inatokea matatizo ya kinyumba mpaka mke anashtaki kwa babake. Wapate kujua watu kwamba haya mambo yanayotokea baina ya mtu na mkewe nyumbani ni mambo ya kawaida jamani, ambayo hawakusalimika watu bora kuliko sisi. Mashakili yanatokea, lakini ilaji yake ilikuwa inakwenda vile vile hasba shariati alislamia. Akamwambia, ya abati jitu ashku Zubair, nimekuja na mshtaki Zubair mume wangu. Abu Bakr kajibu nini? Kamba, ya bunayya tisbiri, e binti yangu vumilia. Tizama baba mzuri, binti amekuja kushtaki, baba anamwambiaje? Isbiri, vumilia. Sisi watoto wetu tuliowaozesha waume zao, wakija kutushtakia tabia za waume zao tunawaambia nini? Kaa hapo, kwani uliokotwa we? Una babako na mamako. Anatuonyesha nini? Anatoka baba na matusi na kifua mbele, tulikupa binti yetu tena tulikuozesha karibu na bure, hasa mahari tulikukhafifishia hasa, leo unatufanyia hivi binti yetu. Hata hataki kutaakad kuangalia kuna tatizo gani. Yeye maadamu kaona machozi ya mwanawe yametoka, kaona mwanawe amekuja pale hana furaha, anajua tu mkweli. Anaondoka pale baba na matusi na matusi tena, anakwenda kumtukana mkwewe. Tujifundishe kutoka kwa hawa watu. Ya bunayya tasbiri, e mwanangu vumilia. Maisha ya ndoa ndo hayo. Hayata zawjia laysat mafrushatan bilwurud, maisha ya ndoa hayakutandikwa maua, yana kona kona nyingi, yana mashakil mengi. Hata nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisomeshana katika Suratu Tahrim, mpaka Mtume kuharamisha baadhi ya vitu ni misukosuko ya nyumbani kwake. Sasa wewe baba, vipi wewe mwepesi wa kukubali na kuivunja ndoa ya mwanao bure bure tu? Unashindwa kusema kilima kizuri kumuongoza binti yako mdogo katika masala hayo. Anakuja unamkubali, anambia kaa hapo, utapata mume mwingine, utaolewa, afa achana naye yule. Ya bunayya tasbiri, e kijana changu, ya bunayyati, e kijana changu chake, isbiri, vumilia. Kisha akasema fa inna Zubaira rajulan salih, fa inna Zubaira rajulun salih, hakika Zubair ibn al-Awwam ni mtu mwema. Hakika Zubair ibn al-Awwam ni mtu mwema. Kisha kamaliza wa arju an yakuna zawjaka fil janna, na nataraji huenda akawa mumeo vile vile kesho peponi. Zubair ni mtu mwema na huenda akawa mumeo peponi. Abu Bakar anamwambia nani? Binti yake. Tusome wazazi wetu tuliokuwa tuna watoto wazee, tusomeni hapa, tujifundisheni kaifa yurabbi alwalidu ibnataha, vipi baba anamlea binti yake. Zote hapa tuna mabinti tumewaozesha, wana mashakil na waume zao. Tutizameni tunawalea vipi mabinti hao na waume zao, tunazitunza vipi ndoa zao, tunawasaidia vipi kukaa na waume zao, tunawasaidia vipi ili kuweza kuyamudu maisha yao. Je, tunawafunza kwamba ndoa ndivyo ilivyo hivi? Unawapa mfano wewe ulivyokuwa wewe na mkeo ambaye ni mamake kuanzia huko mwanzo ilikuwaje? Mwambie mimi na mamako hivyo hivyo, hatuishi kugombana. Wazee kama hawa ndio tunawahitaji katika community na society, walikuwa na fikra. Na kwa nini mtu mzima na kwa mara nyingi ameshasoma mambo mengi, ameona mengi? Ndio maana ukiwa na umri wa miaka 40 unaambiwa ni rajulun balagha ashuddahu, na kama ni utume basi unapewa katika age ile. Leo utakuja kukuta mtu mzima lakini hana fikra, anaamini vitoto vidogo, anafuata mambo ya wanawake, anafuata kauli ambazo hazina ushahidi ndani yake, anafuata kazi yake yeye, domo lake kubwa tu utafikiria la ngamia au punda. Ule utu uzima wake ni kwamba ni nywele tu au kutoka meno au hana meno. Lakini unahitajika wewe kuangalia busara za utu uzima wako ambao umepewa, kwa sababu umeishi sana, Umeishi na mkeo labda miaka 40, unajua misukosuko ya ndoa, unajua matatizo yake, unajua utamu wake na uchungu wake, ulezi unaujua. Kwa hiyo angalia, kuwa kama Abu Bakr, isbiri, vumilia, fa inna zawjaki, kwa sababu huyu mumeo rajulun salih, ni mtu bora, wa arju an yakuna zawjaki fi dunya fil akhirah, na nataraji atakuwa mumeo kesho, kuonyesha kwamba mtu anaweza kuondoka na mumewe duniani akawa mumewe vile vile kule kesho peponi biidhnillah. Isbiri. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Mtoto akarudi nyumbani akavumilia, akazidi kuwa mvumilivu. Kwa hiyo kitu kikubwa anachokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mwanamke atamchagua mume aliokuwa na tabia nzuri kuliko mwenzake. Sasa Mtume akamalizia kumwambia Ummu Habiba kauli hii, akamwambia ya Umma Habiba, laqad dhahaba husnul khuluqi bikhairi dunya wal akhirah, kwa hakika tabia njema imeondoka na kheri za dunia na za akhera. Kuonyesha kwamba yule alokuwa na tabia nzuri ndo amepewa kipaumbele cha kuzipata kheri za dunia na kheri za akhera. Ya Umma Habiba, laqad dhahaba husnu alkhuluqi bikhairi ad-dunya wal akhirah. Hii tabia njema hii, mtu kuwa na tabia nzuri, huyu anapewa favor, priority ya kupata mazuri mazuri ya hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo usisumbuke kutaka kujua atakuwa mke wa nani, atakuwa mke wa nani. Liman kana hasanul khuluq, yule atakayekuwa mzuri wa tabia. Na Uislamu kama unatizama kitu kwa mtizamo wa thamani kubwa, basi ni akhlaq na tabia. Mtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameingia madrasa, akaingia mpaka college, akaingia mpaka university. Bwana Mtume alipotaharaj na haflatu taharruj, ile graduation ceremony yake, Bwana Mtume alipewa cheti. Kupewa cheti hicho Mwenyezi Mungu, cheti hicho ilikuwa hakikuandikwa PhD au hakikuwa kiliandikwa wa innaka la ala khuluqin azim. Ndio cheti cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin, hakika wewe Muhammad uko katika tabia tukufu nzuri, hakuna mfano wake. Ndio cheti cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba kama ni Uislamu wote yurakizu ala alkhuluq. Msikilize Mwenyezi Mungu anamsifu hapa, Nun walqalami wama yasturuna ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika uko katika tabia tukufu Muhammad. Ni tabia ambayo iliwapelekea wengi kujiuliza, anatoa nini Muhammad kuwapa hawa watu? Bedui mmoja hasa alikaa ikawa analiwaza tu jambo hilo, madha yutihim Muhammadu, Muhammad anawapa nini hawa masahaba zake? Kaifa halu Umar ya jamaa, hebu tizameni hali ya Umar ilivyobadilika. Amewakusanya wenzake wanaijadili tu hali ya Umar qabla alislam wa halu Umar baada alislam, mpaka anawauliza jamaa, huyu Muhammad kwani anawapa nini hawa watu wake? Umar huyu alivyokuwa leo, msikilizeni Umar baada ya Uislamu anasema nini? Anasema rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi, Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye ataniletea zawadi ya aibu zangu. Mimi nina matatizo, nina aibu, nina mambo mengi ambayo sio mazuri nimefanya. Kwa hiyo mtu akiyachukua akiniletea, akiniambia Omar, wewe umefanya kadha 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 kadha, basi Mungu amrehemu mtu huyu. Angalia alivyokuwa na tawadhu. Kweli ni Umar huyu huyu alivyokuwa pale mwanzo. Leo anasema anamwombea dua mtu ambaye atakuja kumwambia mabaya yake na maovu yake kuliko kukaa kimya. Kweli Umari huyu tunamfananisha na yule? Akamwambia jamaa, mimi sikubali, siwezi kukubali kwamba Omar kabadilishwa na Muhammad kiasi hiki. Kwani anawabadilisha watu vipi? Anauliza, mbona, kwa nini unahoji sana? Akasema naam, liannani adra nnasi bi Umar, kwa sababu Umar tumecheza wote na mimi namjua zaidi kuliko nyinyi mnavyomjua.
Kana yantiqu bilisan, kana yantiqu bisayfihi qabla an yantiqa bilisan. Umar ninavyomjua ilikuwa ulimi wake unakuja second baada ya upanga wake kutangulia. Yani alikuwa akitamka kwa upanga kabla ulimi. Alikuwa ni mtu kathiru shar, ni mkali mno na shari nyingi mno. Omar anazo, mimi namjua. Lakini tizama hili likabadilika baada ya Uislamu, akawa ni mkali mno, lakini kwa kitu kimoja tu, haki. Katika haki. Ndio maana yule mnafiki anaitwa Bishru alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kwenda kugombana na Myahudi katika kesi, Myahudi anamwambia twende kwa Muhammad ibn Abdullah. Bishri ambaye anajitia Muislamu anamwambia twende kwa Ka'b ibn al-Ashraf, yani kiongozi wenu wa Kiyahudi. Eh bwana, vipi wewe Muislamu na kupeleka kwa mtume wenu na naambia twende kwa yule bwana ambaye ni adui yenu Ka'b ibn al-Ashraf? Akamwambia sina wewe ni jamaa yenu, twende huko. Twende kwa Muhammad wewe bwana. Akamwambia twende huko, mpaka mwisho akakubali, wakaenda kwa mtume. Walipofika kwa mtume, mtume akauliza kuna habari gani? Akamwambia habari yetu mimi na huyu tunagombania haki iko wapi? Faqadha an-nabiyyu lilyahudi ala muslim. Mwenyezi Mtume akahukumu kwamba hii haki ni ya huyu Myahudi, si yako wewe Muislamu. Yule Muislamu hakuridhika na kauli ya mtume wala hukumu ya mtume, akamwambia sikubali, bado twende zetu kwa Umar ibn al-Khattab. Tizama, eti ameshaondoka kwa mtume, anasema sijakubaliana na uamuzi wa mtume, twende kwa Umar ibn al-Khattab. Anajua kwamba Umar ibn al-Khattab hapendi makafiri, ni mkali. Kwa hiyo kwa maana yote akipeleka kesi yake na inahusiana na yeye ambaye anajiona ni Muislamu na kafiri, Omari kwa kuwa yeye na makafiri ni kama chui na mbuzi, basi atahukumu haki ile kwa Muislamu. Kaacha haki, kaacha kauli ya mtume, kaambia twende kwa Umar. Myahudi anashangaa, anaambia mimi nakushangaa wewe ambaye huyo Muhammad ni mtume wako, hukutaka hata kuamini wala kukubali kesi alivyoamua, unasema twende kwa Omar. Haya, twende huko kwa Omar tuone na yeye atahukumu vipi. Wamefika kwa Omar, Myahudi anazungumza, kana baini wa baina hadha akhik, ilikuwa baina yangu na huyu ndugu yangu nizaun, tunagombana mimi naye. Fadhahabna ila Muhammad, tumeenda kwa mtume wenu Muhammad. Ewe Umar, nisikilize vizuri. Faqadha li alaihi, mtume wenu amehukumu haki yangu. Huyu bwana hajakubaliana na uamuzi wa mtume wenu. Fazama annahu yashkuni ilaik, akadai kwamba tuje kwako wewe utahukumu zaidi kuliko mtume wenu alivyohukumu. Haya, na wewe hukumu sasa. Omar akauliza, ahakadha, anavyosema huyu ni kweli wewe kwamba mmetoka huko mkaenda kwa mtume, mtume akahukumu hujaridhika? Nikamwambia naam, hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Akamwambia fasbir, basi nisubiri, nakuja sasa hivi kuhukumu kwa uadilifu. Omar akaingia ndani, yule bwana akawa, sasa mmemleta kwa kiboko ya makafiri, sasa ataona huyu, subiri hapo. Omar akatoka na panga, panga lile, fadharaba bihi almuslim, akampiga Muislamu katika shingo yake, akakikata kichwa chake. Akasema hivi ndivyo ninavyohukumu kwa mtu ambaye hakukubali hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zikashuka aya, alam tara ila alladhina yaz'umuna, watizameni wale ambao eti wanadai kwamba wao wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, badala ya kuhukumu kwa Mwenyezi Mungu, yuhakimuna yatahakamuna ila taghut, wanakwenda kuhukumia mataghuti. Yani Ka'b ibn al-Ashraf wanataka kwenda kuhukumia na huko, yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bi, na wameamrishwa wayakufuru mataghuti. Mpaka zikashuka aya ambazo zinasema hakuna chochote mtakachokipata mpaka mfuate sheria na kauli na amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa rabbika la yu'minuna Hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Aya hizi zikashuka kwa sababu ya habari kama hizo. Fawarabbik, na apa kwa Mola wako, la yu'minun, hawawi waumini wa kweli hao, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndo hakimu wao, fima shajara bainahum, kati ya mambo yaliyopita kati yao. Kisha hawatopata mahala kwa kwenda popote isipokuwa walifuate lile lile ulohukumia wewe. Wayusallimu taslima, na wasallim amri kwa hukumu yako Muhammad, ndio atakuwa Waislamu wa kweli. Sasa anajiuliza yule mbedui, ma balu Umar? Sasa hebu nielezeni, huyo Umar kweli kabadilishwa badilishwaje na Muhammad mpaka kawa hivi? Amekuwa sasa aizzatan ala alkafirin, amekuwa adhillatan ala almu'minin, ni dhalili kwa waumini wenzake, lakini mkali kwa makafiri, lakini alikuwa mkali kwa watu wote. Akamwambia ni Muhammad bwana, usibishane. Akasema lazima niende kwa Muhammad nikapate kuona anachowapa hawa watu wake. Bedui akafunga safari kweli, akaja mpaka kwa Mtume, akamwambia Muhammad, ana dhaifuk, mimi mgeni wako. Akamwambia tafadhali, mimi sikufukuzi, kaa nyumbani. Akakaa kwa muda wa siku tatu anatizama taalimu za Muhammad na mafunzo yake. Siku tatu ile anaona Mtume Muhammad ni hasanul khuluq, ni linu janib. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Angalia, ndio hivi Mwenyezi Mungu anamsifu Sayyidina Rasulullah. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Fabima rahmatin min Allah, ni rehma ya Mungu imekujia ewe Muhammad ikakufunika, linta lahum, ukakuwa laini tabia yako kwa hawa watu. Walau kunta faddan, ungekuwa wewe mna moyo mkavu, wewe mwenyewe mzito wa tabia, wewe mwenyewe ukawa hubebeki, ni mzigo. Ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli, wote wangekukimbia, ungekuwa huna watu, kwa sababu atakayekaa na wewe anahisi maneno yako pia ni magumu kupokelewa, tabia zako ni mbaya, kila kitu chako kibaya. Lamfaddu min haulik, wangekukimbia. Lakini fa'fu anhu, wakikukosea wasamehe, ndio tabia nzuri. Fa'fu anhu wastaghfir lahum, waombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Fa idha azamta, ukiamua kufanya fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Mtume akawa nao hawa watu, kila anaishi naye anaishi naye kwa linu janibi, na anaishi naye kwa huruma kabisa, na anawapokea hata mababe, watu waliokuwa hawajui kuzungumza, majababira bilini janibi, mpaka wanabadilisha msimamo wao. Na wengi wao walikuwa hawa mabedui ambao la yadruna kaifiyatu tahadduth. Mwingine anakuja anamwambia atini ya Muhammad, nipe ewe Muhammad, kwa nguvu, atini ya Muhammad, nipe ewe Muhammad. Muhammad anachukua anampa, anamwambia ndo hichi unanipa, nyumba ya mtume inatoa kitu kama hiki. Mwingine anakwenda anamwambia Mtume Muhammad, anagonga mlango wa Mtume, bwana Mtume hayupo, anatoka Bibi Aisha, anamwambia unataka nini? Sema sadaka, naomba sadaka. Nimeona hakuna nyumba ambayo inatoa sadaka nyingi hapa kama nyumba ya Mtume, kwa sababu yeye ndo mwenye kuamrisha sadaka. Bibi Aisha anatafuta nyumba nzima, hamna kitu, anapata habatu inab, punje moja au nini moja tu ya zabibu, anachukua anampa. Bedui anasema baitu nubuwa wa habatu inab, ina maana nyumba ya mtume nzima inatoa punje moja ya zabibu, ndo sadaka yenu hii nyumba ya mtume inavyotoa kwa jeuri. Lakini hili linapokewa kwa Bibi Aisha, anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Huyu anamwambia atini, mtume anampa. Badala ya kushukuru kusema alhamdulillah, anasema la ahsanta wala ajmalta wala jazaka Allahu khaira, hukufanya vyema wala hukufanya vizuri wala Mungu hakupi khairi yoyote, hichi ndo unanipa Muhammad. Mtume alikasirika. Tasawar wewe umempa mtu amekuja, wale omba omba wale wanakuja siku ya Ijumaa, umetoa umempa shilingi 100 hiyo bwana, kisha akwambia wewe una adabu, hii ndo nini unanipa? Mungu atakulani. Mungu hebu utamfanya nini wewe?
Kwani nimekuita? Utamwambia si umejipitisha mwenyewe. Lakini Mtume kakaa pale, yule bwana kaja anaomba, amempa alichompa, badala ya kushukuru anasema la ahsanta wala ajmalta wala jazaka Allahu khaira. Mtume akaondoka akaenda nyumbani, akamwambia mbedui, nifuate nyumbani kwangu, bila ya kukunja uso wala kughadhibika. Amefika nyumbani akachukua zaidi ya kile alichompa akampa, akamuuliza hal ahsantu ilaika ya arabi, je, nimefanya vyema? Mbedui akafungua meno akacheka akasema laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu khairan ya Muhammad, umefanya vyema na vizuri na Mungu akupe khairi ewe Muhammad. Kisha akamwambia inna fi qalbi ashabi shay'a, wale sahaba zangu pale katika nyoyo zao umetia kitu kibaya kwa kunisema mimi kiongozi wao mbele yao bila kutoa shukrani kwa nilichokupa. Hal tastati'u an taqula kama qult, je, unaweza kwenda kusema pale kama ulivyosema hapa kwamba umekubali umeridhika kwa nilichokupa? Akamwambia naam, niko tayari. Akamchukua akampeleka, akamwambia nitakuuliza ukifika pale, hal ahsantu ilaika, wewe utanijibu kama ulivyonijibu, uko tayari? Akasema naam. Walipofika mbele ya masahaba akamuuliza hal ahsantu ilaika ya arabi, je, nimefanya vyema? Bedui akarudia laqad ahsanta wa ajmalta wa jazaka Allahu anna wa anil mu'minina khaira. Muhammad, umefanya vyema, umefanya vizuri na Mungu akubariki akujaze khairi. Wale wakaanza kufurahi sasa, wamefurahi. Mtume akamwambia msifurahi, nataka kuwafundisha kitu. Mfano wangu mimi na huyu bedui ni kama mfano wa mchunga na ngamia wake. Ngamia amekata kamba anakimbia, mchunga yuko nyuma yake anamfukuza. Kwa hiyo atazidisha nini? Yule atakwenda mbio zaidi na huyu atajichosha bure, hatampata ngamia. Lakini je, mchunga akichukua mbinu za kumwimbia na kumletea majani karibu na kumkatia katia manyasi kisha akamrushia, si atajileta yule ngamia? Si atamkamata kwa wepesi? Ndivyo nilivyofanya mimi na hivi ndivyo ninavyotaka nyinyi muishi na watu. Mtakwenda kukuta watu wana kila aina ya dalili na akhlaqi mbovu mbovu. Chukueni kudwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kioo chenu Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo mtapata watu kama hao. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi na masahaba zake, akiishi na vipenzi vyake, akiishi na maadui yake vile vile, waliokuwa wema waovu wote mbele ya Mtume walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi nao vizuri. Huu ni mfano mwingine. Mfano mwingine, bedui vile vile anakuja kwa Mtume, mbele ya Mtume akamkamata Mtume katika talabibi thawb. Unapokamatwa hapa, kwa maana ya lugha ya leo namesema umekunjwa. Akamkunja Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu alaihi. Bedui akamwambia Mtume, atini haqi ya Muhammad, innakum ya ahla ya bani Abdi Manaf tumatiluna fi duyun, nipe haki yangu Muhammad, nipe haki yangu. Nyie bani Abdi Manaf, kazi yenu nyinyi mnarusha watu, umenirusha haki yangu. Angalia, anamwambia maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba hawakukubali. Utamkunjaje mtume wetu? Nani anakubali? Hawezi kukubali. Utakubali mzee wako anakunjwa? Hawezi kukubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam min babi aula. Wale hawajakubali, wakamwambia da'u, mwache, tunakumaliza. Mtume akasema la, da'u da'u, mwacheni yeye, mwacheni, mwacheni. Kisha akamwambia muruhu bihasani talabi wa muruni bihasani alada, mwamrisheni, mfundisheni vipi adai madeni yake, na niamrisheni mimi vipi nilipe madeni ya watu. Msimpige, mnampiga nini? Mtume swalla sallam alikuwa anadaiwa. Mtu kuwa na deni kitu cha kawaida. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nyingine alikuwa hana kitu, anakuja maskini anamkopea. Sasa madeni ya Mtume ilikuwa katika njia kama hiyo, ikija kheri yoyote analipa yale madeni. Sasa yule bwana kweli alikuwa anamdai Mtume, lakini ilikuwa ile time au wakati wa kulipa deni haujafika, anakuja kumuazirisha Mtume mbele ya watu, bwana, deni lako mwezi tarehe 30 nitakulipa, haijafika, kaja tarehe 20.
Anamwambia Mtume Muhammad, innakum tumattiluna fi dunya, a'tini haqi, nipe haki yangu. Hapa ilikuwa ni mahala pa kusema bwana, maagano yetu bado, lakini Mtume hakusema kitu. Kawaambia sahaba, da'uhu muruhu bihasani talabi wa muruni bihasani alada, mwambieni ajue vipi afuatilie madeni yake, ajifunze, na mimi niamrisheni, nifundisheni vipi nilipe. Yule bwana akashangaa akasema, hii ina maana huyu mtu nimemjaribu na kasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akamwambia, jamani, nimekuja kumjaribu Muhammad, wakati wa deni haujafika, lakini kwa hali hii mpaka hilo deni mimi nimesamehe, sitaki tena. Kwa tabia na shamail za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, shamailu nubuwa. Huyu ni Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu Bedui anasema mie nitakwenda nione hicho anachotoa Muhammad kwa hawa watu mpaka anawabadilisha hivi nini. Leo amekuwa hivi Umar. Jitu lilikuwa lina miraba minne. Mahala pa vita hatumwi mtu, anatumwa yeye. Mahala pa kutukana watu anatumwa yeye. Alikuwa akiitwa Safir katika ujahilia, Sayyidina Umar. Safir maana yake balozi, ambassador. Mahala pa vita anakwenda yeye. Maanake watu walikuwa katika ujahilia wana watu wao special. Bwana, sasa hivi tunataka mtu wa kutukana sana, anatolewa mtu fulani. Mtu wa mwenye mashairi makali anatolewa mtu fulani. Mwenye mali anatolewa, kila mmoja ana position yake. Sasa ilikuwa kama ugomvi au kwenda kuwajibu watu, anatumwa Umar, kwa sababu ile ukali wake watu walikuwa wanamuogopa. Mpaka Mtume anasema inna Umar yafirru minhu shaitan, mpaka Ibilisi anamkimbia Umar ibn al-Khattab. Ma salakta fajjan, anamwambia Mtume siku moja Umar, ya Umar, wallahi hushiki njia illa salaka shaitanu fajjan ghaira fajjik, ila Ibilisi ukamata njia nyingine. Akijua Ibilisi Umar kashika njia hii atakwenda huko. Vipi mtu kiasi gani ilivyokuwa? Ndio mmoja anasema ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka Allahu khairan an muhibbiha ra'yu aljama'ati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fil ju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi zuhdi manzilatun subhana muliha faman yubari aba hafsin wasiratahu aw man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min ayna li thamanu alhalwa faashriha la tamtati shahawati nafsin jamihatin fakisratu alkhubzi an halwaki tajziha ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti almali ruddiha. Anamsifu Umar alivyokuwa jabal, lakini jabal ile inasema jabal yadhub. Ilipopata tu zile aya za Qur'an, Taha ma anzalna alayka alquran litashqa, pale alianza kubadilika Umar. Ya Rasulullah, ana dhaifuka alyawm, ya Rasulullah, mimi mgeni wako ya Muhammad, nataka kuona vipi unaishi na watu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alipoondoka pale akasema hakuna lolote nililoliona kwa Muhammad isipokuwa ni mtu ambaye hakai naye mtu yoyote ila atabadilika tabia tu. Akamwambia leo siku yangu ya mwisho, ausini ya Muhammad, niusie naondoka. Walikuwa wana tabia hii watu, hata huyu si Muislamu, ni jahil, lakini anasema nataka wasia, ausini, niusie. Na Uislamu natakikana kila mara ukiwa na mwenzako mwambie niusie, niusie, nipe wasia, na usilale usiku kabla ya kuandika wasia wako. Uislamu, ausini, niusie. Mtume akamwambia wasiyati ilaika fala taghdab, wasia wangu usighadhibike. Yule bwana akatikisa kichwa akasema naam, ausini, niusie. Akamwambia la taghdab. Akamwambia naam, ausini, niusie. Akamwambia la taghdab, usighadhibi. Yule bwana anafikiri labda Mtume anamwambia nitakuhusia, lakini kuna maneno utayasikia usije ukakasirika. Anaitikia naam. Kumbe ile la taghdab ndo wasia wenyewe Mtume anampa kwamba usikasirike, usiwe mtu wa mahasira kila mara.
Unasemaje Muhammad, niusie? La taghdab. Akaona labda leo Muhammad kachoka sana na pirika pirika zake za kueneza Uislamu wake, hana ya kusema, basi nitaakhirisha safari, basi naambia nitaondoka kesho, nimsubiri mpaka apate nguvu za kusema. Kesho ilipofika akamwambia ausini. Mtume karudi akamwambia la taghdab. Akaona huyu mtu vipi, jana ulikuwa huna la kusema, leo vipi? Akamwambia nitaakhirisha safari kesho. Kalala siku ya tatu, kamsubiri pale, anaamka tu hajafanya kazi zozote, akamfuata akamwambia ausini ya Muhammad. Ndio akamwambia la taghdab. Akaona basi la taghdab ndio wasia wenyewe, akachukua akaondoka. Lakini hebu tizama, la taghdab, usiwe na hasira. Kuna wasia mkubwa kuliko huo, kilma kimoja tu. Leo yanaharibika mambo kwa sababu ya hasira tu. Na hasira manake hupanda mpaka mwili ukabadilika rangi, mtu akawa mwekundu au manjano kwa sababu ya hasira ambayo inatembea katika mwili wake. La taghdab. Na katika miongoni mwa tabia njema, tabia nzuri na sifa kubwa ya watu watakaoingia peponi ni wale ambao wanaficha hasira zao.
اللهم ارزقنا حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.